Mwanamke akichiti, achiti kwa bahati mbaya, anachiti kwa kudhamiria. Wewe
Usinifukuze basi. Sawa.
Vipi, mmeo karudi?
Halijafika. Nimekuta mlango wenyewe kwanza umefungwa.
Hapo nimefurahi yani.
Wewe mwenyewe jana kwanza umenichosha.
Wanasema mke wa mtu sumu, lakini sumu yenyewe bado sijaiona. Vitu unavyonipa ni vitamu zaidi ya asali, ndio maana.
Bana, achana naye. Si unajua yule mi simpendi. Yaani
Hivi siku akijua kwamba mimi namega tunda lake, si atatuua huyu.
Hawezi kujua chochote. Si unajua tena. Nakupenda. Mume wangu, kumbe umerudi.
Ulikuwa unaongea na Asogea hapa.
Nilikuwa naongea na shangazi.
Unatoka wapi sasa hivi?
Nilienda kwa mama, alikuwa anaumwa.
Tangia lini ukaondoka mke wangu bila kuniaga? Na umeenda wapi? Eh?
Nilipigia simu ya haraka haraka nikaona sio shida kukupigia.
Sio shida kunipigia.
Eh.
Eh? Au kwa sababu unajua mimi nimesafiri, niko kazini, unajiamulia kila kitu, unaenda unakotaka wewe, si ndio?
Hapana.
Ulikuwa kwa mama yako na uhakika?
Ndio.
Nimempigia mama yako. Kaniambia haupo kwake. Sasa nashangaa unaniambia hapa kwamba ulikuwa kwa mama yako. Unamaanisha nini wewe?
Nilitoka kwa mama nikapita kwa shangazi.
Niambie ulikuwa wapi?
Nilipotoka kwa mama nikapita kwa shangazi, katoka kwa shangazi nikapita kwa rafiki yangu kusalimia, alinipigia simu.
Na mbona ulikuwa upatikani kwenye simu?
Simu yangu si nilikwambia imeibiwa.
Ulikuwa unaongea na simu gani hapo?
Sikuwa na salio.
Kwani salio na kutopatikana vinaendana vipi? Eh? Haya.
Msamehe mume wangu.
Simu ambayo nimekununulia iko wapi? Nakuuliza tena ile swali na manangu.
Simu nilikwambia nimepokonywa na bodaboda mume wangu, kwani unielewi? Kumbe uniamini.
Hiyo simu iko wapi?
Mume wangu nilikwambia nimepokonywa na bodaboda.
Nilisikia kila kitu ambacho umekuwa unaongea na huyo bwana wako.
Surprise.
Ha? Ah, usiniambie bwana.
Eh? Simu.
Ina maana jana tu nimekwambia nataka simu, leo umeniletea simu?
Ah.
Yule bwana wako yule bwege bwege ndio umemwambia kuna kununulia au umetoa wapi?
Mnaongea na simu na bwana wako mnachikelea, amesahau kukata simu ambayo nilikuwa nimekupigia.
Naenda gengeni, bodaboda amenikaba simu yangu iliyonunulia jana imeibiwa.
Mungu wangu. No, usijali, lakini uko salama?
Sijaumia. Sasa
Mimi nikwambia.
Yaani ananipenda, chochote nitakachomwambia lazima.
Yaani kwa design hii sasa mume wako nenda naye taratibu. Kwa sababu mimi bado na mambo mengi ambayo nahitaji kupitia kwako.
Mkaanza kuongea na bwana wako, anakuambia sijui chukua hela, sijui mimi unichune umpelekee yeye. Simu umeenda kumuunga bwana. Mimi natoa gharama zangu, unaenda kumuunga mwanaume, si ndio? Eh? Unaenda kumuunga mwanaume?
Hapana.
Alafu unaniona kama mimi mtoto, unanipigia simu unaniambia umekabwa, umeibiwa, nikakupa pole, kumbe umemuunga mwanaume. Yaani hivi kwa nini unakuwa unashindwa kujua ni mtu gani ambaye anaonyesha upendo, unashindwa kujua ni mtu gani ambaye anamthamini, unashindwa kujua ni mtu gani ambaye anakuonyesha kwa kila kitu na kujali? Wewe unaenda kunichiti. Afu umeshanibia sasa. Kama ni simu umeshanibia vitu vingapi na ukampelekea huyo bwana? Kama umechukua tu simu umenidanganya, umekabwa, tutakuja kuuza mpaka nyumba yangu wewe ukimbie na huyo mwanaume. Ni wanawake wangapi ambao wako nje wanatamani kupata nafasi kama mbona unaipata wewe? Eh? Wanawake hata wanatumia simu za button. Wewe una simu nyingine lakini natoa hela naenda kununulia simu ya iPhone. Alafu hiyo simu unaenda kumuunga. Sikiliza bwana. Naomba mambo yasiwe mengi. Umelala kwa mwanaume, nilikuwa hapo, nimesikia kila kitu ambacho unaongea, amekuchosha. Mimi ni mtu ambaye siwezi kufanya kitu kibaya.
Sema mume wangu.
No. No, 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 no. Sitaki kuishia jela. Bado nataka maisha yangu niendelee kuishi vizuri. Nikikukatakata hapa mapanga hapa nitaishia jela. Alafu mwisho wa siku itakuwa ni majuto. Basi naomba uchukue kila kitu chako ndani.
Samehe mume wangu.
No, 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 no. Naomba usinishike. Mwanamke akichiti, achiti kwa bahati mbaya, anachiti kwa kudhamiria. Sasa na wewe umedhamiria kunichiti, umedhamiria kuchukua vitu vyangu ndani, umedhamiria kunimaliza.
Samehe mume wangu.
Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji wa maisha yangu wewe. Wewe ni muuaji. Yaani mimi natoka naenda kupambana kwa cheo ndani, nakupa kila kitu. Unaambia kibebi hakuna nanunua.
Nisamehe mume wangu.
No, no, siwezi. Tena shukuru Mungu umepata mwanaume ambaye ana uwezo wa Control hasira zake. Mwingine angekuua. Hivi unajua hisia za mapenzi? Unacheza na hisia wewe. Mimi nikuletee mwanamke mwingine huko ndani, unatoka huko unakotoka mkute mimi nimelala naye kitandani. Utajisikiaje? Ni machungu gani ambayo utasikia? Tusicheleweshane, naomba ondoke.
Kama mume wangu.
No, no, naomba usiniguse. Naomba usiniguse, nimekwambia hivi. Sana, mpigie simu mama yako sasa hivi, mwambie naondoka, kama nampigia mama yako. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Nenda kaanzishe mahusiano ambayo unayataka wewe, kaanzishe maisha ambayo unataka wewe na huyo bwana wako. Uone kama atakupenda wakati ambao una kitu. Nakwambia hivi. Naona kama kuchanganyana.
Nakupenda mume wangu.
Wewe
Usinifukuze basi.
Mahaba ni maumivu, bali si ya kipuzi.
Mwizi mkubwa. Yaani unatoka kwako mwanaume, unatoka unaenda kupia wewe.